Leo nimeshukuru kwamba nimekutana na ndugu zetu wa Trademark East Africa au kwa jina maarufu TMEA, ambao ni wadau muhimu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi, lakini kikao hiki cha leo kilikuwa ni cha kumpokea na kujitambulisha rasmi mtendaji mkuu wa TMEA, Bwana David Bia, ambaye ndo amewasili, ameanza kazi tangu tarehe 1 Septemba. Lakini pia kwa bahati nzuri nilikuwa na mtendaji mkuu anayeondoka, Bwana Frank. Tumeongea mafanikio mengi ambayo wameyatekeleza, na kwa ujumla tumefahamisha miradi waliofanya. Najua hawa TMEA wametusaidia kuwekeza kwenye kujenga minara ili mawasiliano yapatikane kila sehemu, na kwa kufanya hivyo manake tutakapotumia mifumo kama hiyo ya N-card, credit card, watu watakuwa wanafanya biashara zao vizuri na tutaweza pia kurahisisha masuala ya malipo, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeboresha mazingira ya biashara. Zile tunaita one stop border posts za mipakani, wamefacilitate, wametoa skana kule mpakani Tunduma, lakini wameendelea kukarabati skana nyingine iliyoko hapa bandari yetu ya Dar es Salaam, na wamefanya shughuli mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunatekeleza ile tunazoea kuita blueprint. Yani kuna ule mkakati wa kitaifa wa kujenga mazingira bora ya kufanyia biashara. Serikali inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan itaendelea kutoa ushirikiano kwa wadau wa maendeleo, na kwamba serikali iko mstari wa mbele kujenga mazingira wezeshi ya kuhakikisha shughuli zote za biashara zinafanyika vizuri, na tumejulisha kwamba nchi yetu iko vizuri kiuchumi, kisiasa na hata shughuli mbalimbali za uwekezaji. Lakini kuwasisitiza pia kwenye awamu ijayo waangalie namna ya kuwezesha tunaita ni cashless transactions. Hii miamala ambayo sio ya fedha taslimu ya kutembea na fedha. Na nikawapa mfano kwenye nchi zilizoendelea sasa hivi watu wanafanya shughuli zao kwa kutumia N-card au Visa card, credit card, na nikawa nawafahamisha kwamba pia sasa hivi ukiangalia Tanzania ni nchi pekee ambayo mihimili miwili inaongozwa na wanawake, ikiwepo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo mkuu wa serikali na amiri jeshi mkuu. Iko stable na imethibitisha kwamba wanawake wanaweza kuongoza vizuri. Kwa hiyo nimewataka pia kwenye vipaumbele vya awamu inayokuja waangalie namna ya kuwezesha shughuli za kibiashara kwa wanawake na vijana ili zifanyike vizuri zaidi. Nimewajulisha jitihada zilizofanywa na Mheshimiwa Rais katika kutekeleza interventions za kusaidia makundi haya ya wanawake na vijana, na nikawatolea mfano soko mbinu ambayo itawezesha utekelezaji wa shughuli zao vizuri. Kwa uhakika huo tumewataka sasa tuanze majadiliano ya kuandaa awamu ya tatu ya mkakati wa utekelezaji wa pamoja, na tukawafahamisha kwamba kwenye maeneo waliokuwa wakiyafanyia kazi au wakisapoti, labda tunaweza tukashirikiana kuweka nguvu sasa kwenye miradi mikubwa, lakini baadaye wakimaliza wataenda kwenye maeneo mengine, na kwa kufanya hivyo maanake watakuwa wanaendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara. Lakini commitment yetu sisi kama serikali ni kuendelea kuboresha mazingira ya biashara ya masuala yote yaliyoainishwa kwenye blueprint tunaendelea kuyafanyia kazi na kuendelea kusimamia misingi ya kiuchumi kwa upande wa Tanzania bara, lakini kwa Zanzibar kuna maeneo yamekuwa yakiyafanyia kazi yanayoendelea na pia na dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050. Kwa hiyo tumewajulisha kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kushirikiana na kwa wafadhili wote wanaochangia zile fedha, pale ambapo bado kuna changamoto tuzifanyie kazi haraka, ili katika awamu ijayo vile vipaumbele tuweze kuvipanga vizuri.